Hello wapenzi wangu, habari zenu, natumaini mko salama. Karibu tena Hello Happy TZ, na kushukuru sana kwa kuendelea kuniunga mkono hata kama bado hujasubscribe, na kushukuru kwa vile unarudi unaangalia video zangu. Tafadhali basi popote utakapoona neno subscribe, tafadhali bonyeza neno subscribe kwa sababu bado sijatimiza vigezo ndugu zangu. Nahitaji watu 1000 na kwanza nina watu 500 tu. Tafadhalini sana sana. Haya wapenzi wangu, Ramadhani Karim, karibu tupige story sasa.
Haya basi, tupige story huku nikipika zangu pizza, eh? Pizza ambazo shapeless. Sijali, lakini mimi ninachojali kimetoka kitamu. Sasa basi, kazi yangu ya ushagala mimi nimeanzia Uganda. Ilikuwaje? Baada ya kumaliza elimu ya form 4 nikafeli. Sasa nia yangu ilikuwa ni kurudia mitihani. Na nikasema siwezi kurudia mitihani kwa sababu sielewi lugha ambayo iko kwenye vitabu. Kwa hiyo nikasema nahitaji kujifunza Kiingereza. Nitawezaje kujifunza Kiingereza Tanzania? Kwa sababu Tanzania sisi kutoka darasa la kwanza mpaka la saba unajifunza Kiswahili. Somo moja tu linakuwa Kiingereza. Kuanzia form 1 mpaka form 4 masomo yote yanakuwa kwa Kiingereza na somo moja linakuwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo inakuwa ngumu mtu kujifunza ndani ya hiyo miaka 4. Baada ya kupata matokeo yangu, nikawaambia wazazi wangu nataka kurudi shule. Kwa hiyo wakanitoa kijijini kwetu Songea huko, wakanipeleka Dar es Salaam. Nikiwa pale nikawa naanza kusoma masomo ya jioni yale ili niweze kurudia mitihani. Sasa katika kile kituo ambacho nilikuwa nasoma masomo ya jioni, nikakutana na dada mmoja, nikaona anaongea Kiingereza kizuri sana. Nikavutiwa. Ikabidi nimdadisi. Nilivyomuuliza akasema kwamba yeye anasoma Uganda. Nikasema hapo hapo, ilikuwaje umeenda huko? Akanielekeza. Kwa hiyo mimi kuanzia pale nikawaambia wazazi wangu naomba mnitumie ada, nishapata shule. Walivyonitumia ada mimi sasa nikawa napanga mipango yangu kimya kimya, sikuwaeleza chochote. Nikafuatilia passport yangu, kipindi kile ilikuwa passport ile ya karatasi tu. Nikaipata ile passport. Ni mgeni Dar es Salaam jamani, unatakiwa kuna muda uwe na ujasiri. Sijui pa kuanzia, lakini mimi namshukuru Mungu nilikuwa nauliza nataka kwenda sehemu fulani, nauliza. Jiji ni kubwa, nimetoka kijijini huko kwenye vumbi jekundu. Kwa sasa kuna siku nimepanga niende nyumbani kwao nikapajue, ili siku ya kuondoka kama nitatokea kwao nipajue. Sasa mwenzangu, kwenye hiyo siku niko Buguruni nikakutana na matapeli ndugu. Namshukuru Mungu walinitapeli tu simu. Na nirudishe nyuma kidogo, pesa ya ada ilikuwa bado haijatumwa. Na kama wangekuwa wameshatuma pesa ya ada wazazi wangu, ningetapeliwa pesa na simu yangu na simu ya shemeji yangu nilitapeliwa. Basi namshukuru Mungu nikabaki na kasimu katochi. Nikaenda kwa yule rafiki yangu, tukapanga safari, siku ilivyoadia tukasafiri mpaka Uganda. Kule Uganda alikuwa anasoma Mbarara na shule inaitwa Boma High School. Kwa hiyo tulivyofika pale mwenzangu alikuwa anaendelea na form 5. Yes. Mimi nikaanza form 1. Kumbuke hapo nimeacha mtoto nyumbani miezi 8 na nimeanza tena pale form 1. Umeona eh? Sikuwa najali chochote, nilichokuwa nahitaji mimi ni kusoma, kwa sababu kile kitendo mimi cha kupata mimba na nimefeli masomo kilinipa mawazo sana. Basi nikiwa shuleni, tamu ya kwanza inakaribia kuisha, sina hata shilingi 10. Nilichokifanya sasa, nikamwomba muhasibu kwamba naomba unitafutie sehemu ambayo naweza nikaenda nikafanya kazi ya ushagala, hata wasinilipe, ili mradi tu nikae kipindi kile cha masomo kile, yaani nikae kipindi cha likizo. Likizo ikiisha, kama nitapata ada nitarudi shule. Basi alinitafutia mama mmoja ni Mganda, walinichukua kama mtoto wao. Yaani hawakunichukua kama mfanyakazi wa ndani, waliishi na mimi vizuri sana. Yaani sitakuja kuwasahau wale watu kiukweli. Na ninatamani siku moja nikawatembelee. Ndio maana Uganda mimi ni sehemu ya familia yangu, eh? Baadhi ya watu ambao nimeishi nao, kila sehemu ambayo nimeishi Uganda, watu ni wazuri sana, wamenitreat vizuri sana.
Basi yule mama sasa alikuwa ni nesi anafanyia sehemu moja inaitwa Nakivale. Kutoka Mbarara mpaka Nakivale ni mbali, lakini nikaambatana naye mpaka kule, tumekaa. Likizo ilivyokuwa nakaribia kuisha sasa, nikarudishwa Mbarara mjini ambako yeye familia nyingine ilikuwa naishi pale na mume wake alikuwa pale kwa sababu alikuwa mwalimu wa sekondari. Akaniandalia kila kitu, nikarudi shule. Akaniambia ukishindwa rudi hapa ni kwako. Sasa kule Nakivale nilikutana na kijana mmoja ni kama boyfriend, lakini mwanzo ulikuwa tu kama marafiki. Mbali na yule boyfriend nilikutana na kaka mwingine alikuwa dereva pale kituoni. Kwa hiyo nilishatengeneza watu wengine. Basi maisha yakaendelea, mimi nikarudi shule. Shuleni nimekaa kama wiki mbili tatu. Sina ada. Basa mhasibu kule wanaita basa, mhasibu akaniambia tuwezi kuendelea kukuweka hapa, unatakiwa uwe na ada. Bahati nzuri nikapata rafiki wa kike akaniambia mimi nitakuchukua kwangu, nitakusaidia hata ada, utaenda shuleni. Nikasema yeye Mungu huyu hapa. Basi nikaambatana na yule dada mpaka nyumbani kwake. Kufika kwake yuko yeye na mpangaji wawili na ana biashara yake ya bodaboda mwenyewe, na alikuwa form 5 kipindi kile, anajiweza, sio maskini. Mimi nikasema hebu ni enjoy haya maisha. Basi tukakaa pale kama wiki moja. Inavyokaribia kuisha wiki sasa, usiku wa kuamkia Jumapili, yule dada mwenzangu kumbe ni dume jike. Sio kwa ubaya naongea hivyo. Sasa mi baada ya kukutana na mazingira kama yale, mwenzangu yeye ni ana act kama mwanaume na mimi mwanamke, nilishindwa kiukweli, japokuwa amenipa ofa ya kunisomesha, nikasema hapana, mimi siwezi. Nikatoka, nikaondoka, lakini kabla ya kuondoka nikampigia yule rafiki yangu, nikamtafutia yule rafiki yangu akaja pale, nikamweleza ndugu yangu, mimi hapa siwezi kukaa, naomba nitafutie sehemu nyingine. Akasema nini? Naona hata aibu kumweleza. Nilivyomueleza alishtuka, akasema he, kweli huwezi kukaa hapa. Basi sasa baada ya kumweleza rafiki yangu, rafiki yangu alikuwa na rafiki yake tena yuko pale, ameolewa pale. Akaniambia nitakusaidia kupata sehemu. Akanipeleka kwa yule rafiki yake, yule rafiki yake akanitafutia kazi ya ndani. Umeona tena. Kwa hiyo baada ya kupata nyumba nyingine ya pili sasa hiyo, ile nyumba nilikuwa kama shagala kabisa na nalipwa. Na nakumbuka sijui ilikuwa kama 40,000 ya Kitanzania, sijui 30,000, sikumbuki sana. Lakini pia familia ile ilikuwa nzuri nzuri. Shida ni wa baba. Nimeingia kwenye ile nyumba, mwenye nyumba tamaa, mjomba mtu tamaa, kila kona unafuatiliwa kama ugali. Nikaona hapa ipo siku kitanitokea kitu.